Hey, anaitwa Lizina, side chick wa Vizinga. Liz, Liz, Black Beauty utampenda Kiringa. Hey, ganda la ndizi, uso mkavu kama somwizi. Customer care kadata kwake, chejabu ye kadata kwa Lizi. Shady medicine, mpole eversin, mzwa kupotezea, sukari ya warembo walokolea. Hey, customer care, customer care, white, toto nyororo huyo customer care. Zela ubuyu, la ubuyu, ndani ya customer care. Isa mwanangu ndo zela ubuyu.
Hakuna ajuaye nini maana maisha, kwa sababu maisha hayafanani. Ukisema maisha ni kuishi na kujifunza, wapo watu ambao wanaishi na hawajifunzi. Lakini pili, hakuna mtu anayejua ni kwa nini alizaliwa alipozaliwa, na hakuna aliyepanga kuzaliwa alipozaliwa. Ingawa wapo watu ambao walijaribu sana kudadisi juu ya nini maana ya maisha, yupo mtu alijaribu, na penginewe yaweza kuwa ni maana sahihi ya maisha. Maisha ni mzigo ambao ukiubeba utajuta na usipoubeba utajuta. Karibu uweze kufahamu maisha ya customer care ambaye shughuli zake anazifanya room number 8. Kwa kumwangalia ni binti mrembo ambaye aweza kusema mashaallah, Mwenyezi Mungu alitumia muda wake fasaha kabisa kuumba, kuanzia rangi, uso, umbile, akisimama, akikaa, vile Mwenyezi Mungu aliumba, basi hakika waweza kusema alimpendelea. Lakini roho si sura, wala sura si roho. Binadamu mwonavyo sivyo alivyo, na umsikiavyo sivyo aishivyo, bali alivyo ni kama alivyo yeye mwenyewe. Waweza kuchukua masaa mpaka siku kuchunguza kasoro ya huyu binti, lakini ukaikosa, kama endapo ukichukua kigezo cha kumtazama kwa nje. Au yawezekana kuhisi uzuri alionao, basi ana furaha na faraja kila siku. La hasha, maisha ni mzigo ambao ukiubeba utajuta na usipoubeba utajuta. Wengi wanamfahamu kwa jina la Customer Care, ingawa sio jina ambalo alipewa na wazazi wake. Na hizo picha anazozitazama ni za familia yake, baba, mama, wadogo zake wawili, pamoja na ndugu wengine. Fikrani anasema, ni wazi tumeumbwa kusahau, lakini kila ninapokumbuka kusahau nashindwa kusahau kabisa. Nimekuwa jasiri kwa kuthubutu, lakini mwoga wa kuendelea kujaribu. Sina tofauti na driver taxi ambaye ninasubiria abiria nisiyejua atakapokuja. Atakuja kwa nia gani, lengo lipi, saa ngapi, ila tu nina imani kuwa nitapata mteja. Kwa niliyoyapitia najiona siko salama, ingawa sina uhakika na siwezi kusitisha maisha haya ili nifikie lengo langu ambalo kila siku nimekuwa nikiamini ipo siku, lakini sijui ni lini.
Yeah. Ungelikuwa wazi mwanzo, imani yangu kwako kikwazo, na siwezi jilaumu kwa chanzo kilichofanya nitazame upande mwingine. Unajua mapenzi ya dhati nilikosa, moyoni nikateswa na vidonda. Naelewa bila wewe siwezi ishi, ila inabidi nijiforce. Baby, one day, one day, you always tell me one day, one day, tell me one day, one day, you're gonna be with me, baby. You always tell me one day, one day, tell me one day, one day, you always tell me one day, one day, utakuwa na mimi mpenzi. You always tell me. Yeah.
Wahenga walisema vikombe viwapo kabatini vyagombana, sembuse binadamu waongea. Hivyo itilafu katika mahusiano ni jambo la kawaida.
Fanya ture kule kwenye ngome mfalme ndoye.
Ugomvi baina ya customer care na mpenzi wake unasababishwa na customer care kutokutimiza haja za mpenzi wake. Ukitazama kwa haraka haraka kwa jinsi mpenzi wake customer care anavyomfokea customer care, waweza kudhani kwamba customer care hafui, hapiki, hampigi pasi, la hasha. Au waweza kudhani pengine customer care amekuwa akipewa kila kitu, lakini mpenzi wake akilalamika kwa nini amtimizii mahitaji yake. Lakini sivyo hivyo, kodi ya pango imekwisha na ambaye anatakiwa awajibike kuilipa kodi ya pango ni customer care.
Always tell me one day, one day, tell me one day, one day, you're gonna be with me, babe. You always tell me one day, one day, baby, one day, one day, tell me one day, one day, utakuwa na mimi mpenzi. Ah, yeah, yeah, yeah. Ooh, yeah, yeah.
Shughuli zimekuwa ngumu sasa kwa sababu hali ya kipato ilivyokuwa awali si sawa na sasa. Njia ya upatikanaji wa pesa customer care aliyozoea kuifanya imedorola kiasi, hivyo kula kwao kwa tabu na hata maisha yao yamekuwa kwa kuungaunga. Wamepewa siku moja tu waweze aidha kurudisha chumba au wapate pesa ya kulipia pango. Hivyo ndivyo unavyoona mpenzi wake customer care akimlaumu customer care kwa nini amekuwa mzembe mpaka sasa wamekosa pesa ya kulipia pango. Ukistaajabu ya Musa, ama kweli utayaona ya Firauni. Ndio hivyo, customer care ameachwa ndani, mwanaume ameondoka. Anachohitaji customer care apate pesa ya pango. Hii simu iliyoingia yaweza kuwa ya heri kwake, maana ukitazama usoni mwake amezungukwa na bashasha, tabasamu zito ambalo linaelekea kumfurahisha jambo. Huyu ni mteja wa customer care, na kazi ya customer care ni kutoa huduma. Hivyo pindi anapopata mteja, na kwa haswa kipindi hichi ambacho kimekuwa kigumu kwake kupata wateja, lazima uone gego lake, maana hata lile agizo la mpenzi wake la kufanya lolote ili waweze kupata hela ya pango laweza kutimia kutokana na mteja huyu. Customer care, moja kati ya vitu ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu ni kutokulaza damu. Pindi tu mteja anapotokea, customer care huwa anampa huduma faster faster. Yuko tayari, ameshajiandaa vyema na pikipiki nje inamsubiri ili akatoe huduma. Lakini anatoka, mpenzi wa customer care ameingia. Hataki kujua customer care anaenda wapi, lakini anachotaka kujua pesa ya pango imelipwa. Wanapopishana mlangoni wawili hawa, yaonyesha dhahiri customer care ana penzi na huba zito sana kwa mpenziwe. Ni tofauti na mpenziwe jinsi anavyompenda customer care. Pengine tutakuja kuona mbele, yawezekana vile tuwazavyo sivyo aishivyo. Tazama binadamu tulivyo. Customer care tayari ameshakwenda kutoa huduma, lakini mpenzi wake kwenye pango lile lile ambalo bado halijalipiwa anamkaribisha binti ambaye si customer care. Waweza kuona jinsi gani binadamu tulivyoumbwa kwa uso wa haya, lakini roho zetu hazina haya. Sehemu ya pili tutapata kufahamu nini kiliendelea baina ya customer care na mpenzi wake.
Nimeamua kupumzisha moyo wangu, maana siku nyingi unateseka juu yangu, kutwa kupelekwa puta na akili yangu, eti kisa kuridhisha mwili wangu. Acha nikajaribu na kwingine, sio fungu langu pengine, moyo sukuma damu si vingine, mwili usijezusha na vingine, kuanza kuparama na mengine, moyo sukuma damu si vingine, sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo Penzi yalonifika so siri yangu, maana wengi mliona hali yangu, kitambaa kiliachoka machozi yangu, tabu niliyoipata so staili yangu. Sasa mimi ni mtu mwingine niliyefunzwa na mengi, moyo sukuma damu si vingine tena. Usidanganywe na mwili, umeumbwa kutamani mengi, usije nikumbusha ya kule. Sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine. Usisikize ya mwili yatadanganya danganya moyo, usisikize ya mwili yatadanganya danganya moyo, usisikize ya mwili yatadanganya danganya moyo, danganya danganya moyo, yatadanganya danganya moyo. Sukuma damu si vingine, moyo usichanganye na mengine, moyo sukuma damu si vingine, usichanganye na mengine. Moyo sukuma damu si vingine, moyo moyo mengine. Moyo sukuma damu si vingine, moyo moyo sukuma damu si vingine.
Hey, anaitwa Lizina, side chick wa Vizinga. Liz, Liz, Black Beauty utampenda kiringa. Hey, ganda la ndizi, uso mkavu kama.